Anaweza kupoteza vitu vingi sana akawa hana, lakini ukiwa una afya njema na ukiwa na Uislamu, usiwe na tatizo la kupoteza vitu vingi ambavyo watu wanavyo wewe huna. Kama una mambo mawili, una Uislamu na una afya njema, usipate tabu kwa mambo mengi yaliyokupita ambayo wenzio wanayo wewe huna, wala hujaachwa nyuma kiasi hicho. Ikiwa una vitu viwili, unao Uislamu lakini pia unayo afya njema. Sawa sawa, hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Mpendwa mwanaharakati, naomba liangalie. Kagua rasilimali ulionayo, kagua mtaji ulionao. Rasilimali ulizonazo inawezekana ni Uislamu wako, hii ni rasilimali kubwa sana. Rasilimali ulionazo inawezekana ni fedha, sina hakika una fedha kiasi gani. Unaweza kuwa huna fedha kabisa, lakini rasilimali ulionayo ni elimu. Sina hakika una elimu ya ukubwa kiasi gani, lakini balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua. Kwa hivyo jua elimu ulionayo kwa kiwango hicho unachokiona wewe ndio mtaji ulionayo. Usifikirie habari ya elimu ya mtu mwingine. Habari ya elimu ya mtu mwingine, huo ni mtaji wa mtu mwingine. Mtaji ulionao wewe ni kiwango hicho cha elimu ulionayo. Ukiita ndogo ndio mtaji wako, ukiita kubwa ndio mtaji wako. Kwa hivyo ikiwa ni elimu ndogo, kwa hivyo mtaji wako ni mdogo. Usianze na bidhaa kubwa zenye fedha nyingi zinazohitaji fedha nyingi, kwa sababu mtaji wako ni mdogo. Unatakiwa uanze biashara yenye mtaji mdogo kulingana na ukubwa wa mtaji wako. Kwa hivyo elimu yako ikiwa ndogo, anza na mambo yanayoendana na elimu yako. Sawa sawa. Inna mu'dhama an-nar mabda'uha sharar, moto mkubwa unaohitaji faya kuja kuzima, usifikiri ulianza ukiwa hivyo. Mabda'uha sharar, kilichoanza hapo ni cheche tu. Kwa hivyo cheche tu zinatosha kuwasha moto mkubwa. Inawezekana huna moto mkubwa, huna elimu kubwa, lakini una elimu ndogo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una elimu ndogo aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad kuambia Waislamu wote, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu hata kama ni aya hii moja. Sio lazima uwe umehifadhi msahafu. Ujumbe mmoja ulionao kutoka kwa Mtume Muhammad ufikishe kwa mwingine mjumbe huo huo. Kwa hivyo hakuna ambaye hana alichonacho, hakuna ambaye hana anachokimiliki. Na hasa wewe unanisikiliza, siamini kabisa kwamba huna unachokimiliki. Na kutajia vitu ambavyo na hakika unavimiliki. Inawezekana una fedha unamiliki, kiwango chake sikijui, lakini kiwango cha fedha yote ulionayo ndio mtaji ulionao. Tizama mtaji huo wa kiwango hicho cha fedha unaweza kutumika kwenye jambo gani likakupa tija. Naeleweka vizuri. Usiamue kufungua M-Pesa na wewe una mtaji wa kukaanga karanga. Hapana, utakuwa unafanya makosa kwenda kufungua ofisi ya M-Pesa na kumbe wewe una mtaji wa kukaanga karanga za kilo moja, ukauza karanga ya kilo moja. Lakini inawezekana una rasilimali ya elimu, na elimu hii ni ujuzi. Tibaa shay'in fi surati fi dhihni, itibaa surata shay'in fi dhihni, ni kuwa unao chapa ya ujuzi iliyomo katika kichwa chako. Sisemi kwamba unazo taaluma zinazokupa degree na vyeti na masters na PhD. Hapana, sizungumzie. Nazungumzia ujuzi wa aina yoyote ulionao. Huo ujuzi ulionao, mpendwa mwanaharakati, huo ndio mtaji wako wa kwanza wa kuanzia. Afya njema, inawezekana una afya nzuri, inawezekana rasilimali fedha.